Tumekuja tuweze kukumbushana na tuweze kusemezana pamoja, tuache habari za kulialia. Lakini kwa jina kabisa naomba nijitambulishe kwa wale msionifahamu. Mimi naitwa Yohana G Mpamba, wengi huniita Mkotoni. Ndugu zangu wananchi, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Tarehe kama hizi, mwezi kama huu, mwaka 2019 nchi yetu ilifanya uchaguzi ambao sisi kimsingi tuliuita ule sio uchaguzi, ulikuwa ni uchafuzi. Tulitegemea tupate viongozi ambao watakwenda kutuwakilisha katika maeneo yetu, maeneo ya vijiji, maeneo ya vitongoji, kama wawakili wetu katika maeneo ambayo wanatoka. Lakini kwa bahati mbaya sana, mwaka 2019 wenzetu wakaona watuengue Chama cha Demokrasia na Maendeleo wakikupata kushiriki uchaguzi. Wenzetu waliozoea kubebwa wakabaki wakapitishwa kama viti maalum, hawakuchaguliwa na wananchi. Chama cha Mapinduzi, wao ambao walikuwa wanajinasibu kwamba ni chama ambacho kipo tayari kushiriki kwenye sanduku la kura, kilishindwa kukubali kuingia kwenye sanduku la kura, na baadaye wakaona wabebwe kama viti maalum kama nilivyosema, wakaona wajipitishe wenyewe, wakatuengua wagombea wetu, na sisi kama chama tukasema hatuwezi kushiriki uchaguzi huu ambao ni haramu, kwa sababu wenzetu hawajazoea haramu harari, wao wamezoea haramu. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Mambo mengi sana ambayo yamekwenda kutokea. Tulisimamisha zaidi ya wagombea wilaya ya Chunya zaidi 160. Lakini kati ya wagombea wetu 160 wengi wao walienguliwa. Peoples, ndugu zangu, mimi ningependa tusogezane tuweze kushauriana mambo machache. Tuna muda mchache sana, na kampeni hizi zinaenda kisheria kama nilivyosema. Leo tupo Kibaoni C, tukumbushane mambo ya msingi ya kuweza kuongea. Hapa tujaja tu kama kupiga iena iena kama wanavyopiga kule Kibaoni. Mliopita Kibaoni mmeona wanasema CCM mbele kwa mbele. Sasa CCM mbele kwa mbele ndio hii ambayo mnaitaka ninyi. Wanacheza masebene kule CCM mbele kwa mbele. Ni kwa nini wanasema CCM mbele kwa mbele ndugu zangu? Wanasema CCM mbele kwa mbele kwa sababu hawa wenzetu hawapo tayari kuwatumikia wananchi katika shida zao. Hawapo tayari kuwatumikia wananchi katika maeneo yao. Hawa wenzetu wa Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi za vijiji wanakwenda wanahozi maeneo mengi mengi, wanashindwa kuwatumikia wananchi, wanashindwa kuwatetea wananchi katika maeneo yao. Ni kwa sababu wanataka kujali maslahi yao na sio maslahi ya wananchi. Ndugu zangu wananchi wa Kibaoni, leo tumekuja kwenye hizi kampeni za kutaka ridhaa tena wananchi mweze kutuamini. Matokeo yake wamekwenda kuengua majina kama nilivyosema, na baadaye hapo wamerudisha majina machache. Ni kwa nini wanaogopa wenzetu uchaguzi kwenye sanduku la kura? Wao wanataka kupitishwa bila kura, ni kupigiwa kura. Lakini sio hivyo tu, nikasema tunahitaji viongozi watakaotokana na wananchi ili waweze kwenda kuwatumikia wananchi katika wajibu wao katika maeneo yao. Twende kwenye swala la huduma za afya. Tulitegemea toka mwaka 2015 walipopita wao CCM kama wao kuanzia vijiji, vitongoji, mkawachagua eza wakajipitisha. Tulitegemea huduma za afya katika hospitali yetu zitakuwa nzuri, lakini badala yake huduma za afya katika hospitali yetu imekuwa ni duni zaidi kuliko tulivyokuwa tunadhania. Leo hii ukienda hospitali ya wilaya ya Chunya, kabla hujamwona daktari lazima ujiandikishe, ni hela. Ukitoka kwenye hela kwenda kupata vipimo vingine lazima utakiwa uwe na hela. Mgonjwa huyo leo ukitoka kupata vipimo umuone, uende maabara huko nikusema kwenye Ya Chama cha Mapinduzi. Naomba niwape siri moja. Leo hii wadanganya wasema tukate bima za afya. Tujiulize, bima za afya zinatusaidia katika hospitali? Unaweza ukaenda pale hospitalini ukaambiwa unaumwa kitu hiki, hata malaria tu hauwezi ukapata dawa ya malaria. Ni kwa sababu hii hospitali wilaya ya Chunya wanapata hizo madawa, lakini badala ya kusema yafikishe kwa wananchi, yaweze kuwasaidia hawa wananchi wa hali ya chini, badala yake hawa wauguzi wa famasia wanazipiga panga katikati. Ni kweli serikali inagharamia, ina gharama sana, inagharamia kutoa vifaa tiba, lakini wafamasia wetu katika maeneo yetu wanapokwenda kupeleka madawa katika vituo wanakula dili. Zile dawa za umuhimu zinapelekwa katika maduka ya kuuzia dawa. Pale kituoni zinabaki dawa chache ili ziendelee kuwanufaisha wao watu wachache. Kwa ndugu zangu, na ndio maana nasema kimsingi Chama cha Mapinduzi ambacho kinanasibu kuwatumikia wananchi katika eneo hilo kimefeli kiwatumikia wananchi wake katika huduma za afya. Ndugu zangu Wanachunya, nimesema mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Swala la afya tumeshalimaliza. Tuwajiulize sisi wenyewe, hiki chama ambacho tumesema kikiendelea kutawala, ni kweli huduma hizo zinapatikana? Jibu linakuja hakuna. Twende swala la elimu. Mwaka 2015 Chadema ilikuja na sera za elimu bure. Ikaja mwaka 2020 hivyo hivyo. Wenzetu nao wakaiga wakasema tukisema na sera ya elimu bure. Lakini tujiulize, huko mashuleni tunasomesha watoto wetu, ni kweli swala la elimu bure lipo kama tunavyofikiria? Ni kweli ni elimu bure? Elimu bure imetolewa ni katika maneno, lakini ukienda kiuhalisia michango inazidi kuliko bora zingekuwepo ada kama kipindi cha mwanzo, kwa sababu imekuwa mlundikano wa mikodi mingi, michango imekuwa mingi. Leo hii mtoto anapotaka kwenda kufanya mtihani, pepa moja tu hii karatasi lazima inunuliwe. Unataka sio kufanya nini? Lazima utoe hela. Sasa hiyo ndio CCM ambayo tunasema tutuletea elimu bure. Ndugu zangu Wanachunya, ninaomba niongee swala la miundombinu. Miundombinu hiyo ni miundombinu ya barabara. Wilaya ya Chunya imepewa fedha nyingi sana katika bajeti ya mwaka 2020, 2024, 2025. Kwa mwaka wa fedha wilaya ya Chunya imebahatika kupata fedha bilioni 2.2. Sasa kama tutashindwa kuwapata viongozi ngazi za vijiji ambao wanakwenda kusimamia maslahi ya wananchi, hizo fedha tusitegemee kwenda kuwafikieni ndugu zangu. Leo hii tunakuwa na barabara za hovyo, tuko mjini lakini tutafikiri tupo vijijini.
Peoples. Kwa majina anaitwa Dola Golden Kibale, mzaliwa wa Chunya Kibaoni, mzawa wa hapa hapa nyumbani. Nimechukua nafasi ya kugombea umwenyekiti kitongoji B. Sikana kwamba wagombea hawapo. Nilichogundua Wanachunya wengi ni waoga, wana Kibaoni wengi ni waoga. Tumeamua kujitoa mwanga kuchukua hizi nafasi ili kama nyinyi wa Tanzania au Wanachunya wana Kibaoni mpate watu wa kuwasemea katika baraza letu lile la kijiji. Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, wasemaji hamna. Kuna mambo ambayo yanaendelea, watu wa kukemea hamna. Mtu anafanya vitu ambavyo wananchi hawavitaki, lakini watu wa kuzungumzia na kupinga kama mzao ambayo unaumia hawapo. Hiki kitu kinatuumiza sisi ambao tumewachagua walioko ndani. Ifike hatua tusimame sisi kama wana Kibaoni. Sio kila kinachozungumziwa ni kukubaliana. Kuna vitu inatakiwa tupinge. Kwa mfano, mzazi wako ameshazeeka, ananyang'anywa ardhi, anakwenda kupewa mtu mwingine. Hiyo ardhi unashindwa kuhoji inakwenda kufanya nini, lakini wanapewa vipengele ambavyo sivyo. Kuna wajumbe wanashindwa kuwatetea wananchi. Hii kitu inaumiza. Licha ya hivyo, kuna michango inaendeshwa. Mtu ni mwenyekiti wa kitongoji, miaka 5 hajaitisha mkutano hata siku moja. Wananchi wanaumia, watakwenda kuhoji wapi? Kila siku yeye anasubiri mpaka siku ya uchaguzi, lakini wananchi hamwamki.
Yule mtu mtamsemea wapi na madhaifu yake? Ifike muda wa Tanzania tuamke. Ifike muda wa Tanzania tupige kelele, kila mtu apate haki yake. Ifike muda wa Tanzania unaliwa mpaka pesa za msiba, lakini unashindwa kuhoji.
Mimi ni mgombea wa Kibaoni A na niliwahi kupitia uongozi. Bahati mbaya akaingia mheshimiwa mwenda zake akawa ameniengua kwa makali yangu. Nilikuwa mkali, makali yangu aliyafahamu, ndipo aliponiengua. Lakini leo hii namshukuru Mungu, tumepewa uhuru tena wa kukaa jukwaani, maana ilikuwa kama dhambi. Tumekaa majukwaani, sasa tupo majukwaani. Naomba kura zenu, na nina imani nitaporudi kwamba tulipokuwa katika serikali ya mseto tulikuwa tunaipeleka serikali vizuri. Tulikuwa tukitaka kuhujumiwa, sisi tulikuwa tunapinga, na ndipo mpaka tukafikia kufikia watu walikuwa wakichangishwa michango shilingi 10,000 10,000, 20,000, 30,000. Ilipita ikabidi watu watoe michango shilingi 5,000 5 kwa mwaka kupitia Chadema. Tukapiga tathmini, mtu anamchangisha 20,000 10,000 inahusu nini? Kata ya Chokaa tuna mipango fedha mingi, kuna ufugaji, kuna makaracha, kuna mrushweni, kuna maplanti, tunakusanya pesa nyingi katika kijiji cha Chokaa hichi. Lakini leo unampa mzigo mwananchi, anachangia 20,000 shule ya msingi, anachangia 20,000 shule ya sekondari. Yaani